Ulimwengu wa sayansi na teknolojia umekuwa sana, yaani kiasi kwamba hivi sasa mtu anaweza kaa na ka memory card kadogo namna hii, alafu hiyo memory card kama imechukua kila kitu, kuanzia vyeti, kuanzia picha na kuanzia nyaraka zote za umuhimu, si ramani za nyumba na vitu kama hivyo hapo. Lakini vipi ikitokea hiyo memory card ika collapse? Namaanisha memory card hiyo ikaacha kufanya kazi. Hapo ndipo utagundua kwamba kuna umuhimu wa kitu ambacho kinaitwa online storage facility. Nikisema online storage facility namaanisha kitu kama vile Google Drive, kitu kama Mega na kitu kama Dropbox na platforms zingine kama hizo. Wacha nikupe umuhimu wa kuhifadhi dokumenti zako kwenye platform za online. Leo tutaichambua kwa kina kitu kinaitwa Google Drive. So stick na mimi kwenye hii video. Naitwa Power Nyalusi, napatikana Instagram kama power_Nyalusi, Facebook kama power_Nyalusi na YouTube kwa jina la Power Nyalusi. So let us begin this video kama ifuatavyo. Ngoja nikwambie kitu kuhusu Google Drive. Google Drive ni application moja ambayo Google ndo anaiendesha. Google huyu ameamua kufanya storage ya online. Na maanisha kama una picha unaweza ukazihifadhi online, kama una document, vyeti unaweza ukavihifadhi online, kama una chochote unachokijua kwenye simu yako unaweza kukihifadhi online. Sasa faida ya kuupload mafaili kwenye Google Drive ni kama zifuatazo. Moja, hayatapotea milele mafaili yako, yametulia kwenye satellite. Kwa hiyo hata kitokea simu yako imepotea, memory card imepotea, yale uliyoweka kule online kwenye Google Drive hayapotei milele. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, sio rahisi mtu kuyafikia mafaili yako. Kama umeweka mafaili ya kutosha kule, haiwezekani mtu kufikia mpaka umpe password na email ndio aingie ayapate hayo mafaili. La si hivyo ni ngumu kabisa kabisa, kwa sababu Google wana maintain kitu inaitwa privacy. Privacy maana yake mafaili yako ni yako peke yako. Unlike ukitumia simu, vipi siku moja mtu akaiba akapata mafaili yako? Weka Google Drive na utaenjoy. Umuhimu wa tatu wa kuhifadhi mafaili yako kwenye Google Drive ni kwamba unaweza ukashare faili lako na mtu yeyote yule aliyopo duniani, as long as ana internet connection, mafaili hayo anayapata 100%. Mfano hivi leo mimi nikawa nimeupload mafaili yangu kwenye Google Drive, halafu kuna mtu yupo Ulaya anataka lile file, mimi kazi yangu ni kucopy link na kupaste na kumtumia either kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye platform yoyote ile. Kwa hiyo hii inakuwa very convenient way, kama hata nikiwa sehemu fulani Ulaya, nikikupa tu ile link moja kwa moja una access file, unalifungua. Faida ya nne ni kwamba unaweza ukafungua faili hilo popote ulipo. Let's say yupo Tanzania, umetengeneza file, hilo file umeliweka kwenye Google Drive, then umeenda Ulaya ukataka lile file, labda tuseme ni file la labda faili la vyeti. Umeenda Ulaya unataka faili la vyeti, hasa umeviacha Tanzania. Ni rahisi sana kama ulivyoweka Google Drive. Kazi yako ni kubandua link, kupata cheti, kuprinti na kukionyesha hata kama upo Ulaya. Hii ni very convenient. Vipi kama ungeona memory card, alafu memory card umeisahau Tanzania na upo Ulaya, ingekuwa ni kizaazaa, lakini kwenye Google Drive hiyo ni possible. Faida ya tano ni kwamba hayawezi kuliwa na viruses. Hii inamaanisha nini? Memory card, simu, kompyuta, hivi vitu vyote viko very prone to viruses. Lakini ukiweka mafaili yako kwenye Google Drive, hautakuja usikie siku moja faili langu limeliwa, sijui virus wamekula, sijui virus wamefanyeje. Masuala ya virus kuishnei kwa kupitia Google Drive. Kuna video ambayo nilielekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuweka mafaili yako Google Drive, au sio? Kama hujawahi kuiona hiyo video, kwenye description nimeacha hilo link. Wewe ni kubofya na kuona jinsi ya kuupload mafaili yako yote kwenye Google Drive. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unanitazama mimi, jina langu ni Power Nyalusi, napatikana Facebook kama Power Nyalusi, Instagram kama power_Nyalusi na YouTube Power Nyalusi. Na ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tukiweka video mpya, bofya kale ka alama ka kengele ambapo kanapatikana mara tu ukibofya alama ya subscribe. My name is Power Nyalusi. Usisahau kusubscribe. Bye bye.